Haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Ni kweli niliahidi Acheze ndio nyimbo yangu ya mwisho. Na tukirudi kwenye reality kabisa, Acheze ndio wimbo wa mwisho kuutoa official kabisa, kwamba nimerelease official song, nimetangaza media sijui wapi wapi, kwa nimetoa wimbo ni Acheze. Makuzi ilikuja haraka sana baada ya Acheze, licha ya kwamba niliahidi kwamba ndio wimbo wangu, ratiba yangu ilikuwa hivyo, lakini kuna wakati kuna gap unakuwa unaliona au game yenyewe inakuwa inakuvuta ili uendelee kuwepo, kuna kitu inabidi ukifanye. Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nimekifanya, sikutoa Makuzi, mimi sijaitoa official. Niliamua kuiachia kama nimetoa sadaka. Hiki ndio ambacho nilikuwa nimekifanya, japokuwa nilikuwa nimeshashoot na video ilikuwepo, nilikuwa sina namna. Sio mbaya. Imekuja kuonekana ni official baada ya siku ya kwanza na ya pili wimbo kuwa mkubwa. Watu wa media wakaanza kuupiga. Kiukweli kabisa sijasambaza.
Sio kupaniki kwako ndo kumekufanya kwamba uje uje tu yani bila hata mpangilio.
No, tukirudi kwenye system yangu kikawaida, nadhani mimi nina tabia ya kutoa nyimbo kwa kufuatana, sio kwa msimu huu tu. Naweza nikawakumbusha watu nilitoaga mziki gani, baada ya miezi miwili nikatoa Salamu Zao. Watu wakasema mbona umetoa haraka sana, muda bado, mziki gani inafanya vizuri. Baada ya mwezi mmoja na nusu nikatoa Nakula Ujana, pia watu wakapiga kelele, lakini hizi nyimbo zote ni moja kati ya ngoma zangu kubwa. Baada ya Nakula Ujana nilitoa Mr. Nay baada ya miezi miwili tena. Kwa kipindi kile ilikuwa mtu anatoa wimbo na kama miezi mitano sita, umeelewa? Lakini mimi nilikuwa nazipeleka speed na system hiyo kwa sababu na nyimbo nyingi nzuri. Kuna kitu umeongea kwamba watu wamepaniki, sijui ukitoa inakuwa hivi, lakini ukiingia kwenye list ya watu ambao wanatoa kweli nyimbo kila wakati, lakini nyimbo zinafanya vizuri, mimi ni mmoja wapo. Makuzi ni wimbo ambao unafanya vizuri kila sehemu, kila sehemu. Acheze ni wimbo mkubwa. Kipimo kizuri cha nyimbo zangu, usibezi sana kwenye media au radio, nenda mtaani utapata jibu la nyimbo zangu ukubwa wake. Pili, nenda kwenye show. Mimi kwenye show ndicho kipimo changu cha mwisho cha nyimbo zangu, kwamba huu wimbo umeenda au huu wimbo umekataa na natakiwa kufanya kitu kingine cha ziada. Hiki ndio ambacho mimi nakiona. Nimetoa Acheze kwa muda mfupi tu, ndani ya wiki tatu nikawa nimetoa Makuzi, na zote ni nyimbo kubwa. Nafikiri ukifuatilia baadhi ya top 10 na top 20 za TV, mi ni msanii ambaye saizi labda ukimwacha sijui msanii mwingine nani, mi nina nyimbo mbili zipo kwenye top 10 na top 20, Acheze na Makuzi. Ameonyesha ukubwa Aslay, ameonyesha ukubwa na uwezo wa ziada aliokuwa nao, na anaendelea kuthibitisha hilo.
Nani?
Kwenye kundi yeye alikuonekana ndio kama kaka na mtu ambaye watu walikuwa wanamfahamu before. Yuko peke yake, anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kwa wenzake, na ana uwezo wa kufanya hiki ambacho anakifanya, labda zaidi ya ambacho anakifanya. Ninachofurahi tu, always huwa naongeaga, nawaambiaga hata wasanii wangu au mimi mwenyewe pia, msanii kama msanii ni lazima udedicate maisha yako studio. Anachokifanya Aslay nadhani ndicho ambacho kila msanii ambaye anajua kwamba hii ni kazi na maisha yanaenda ni lazima afanye anachokifanya Aslay. Sitaki kuwaaminisha watu hilo, lakini ninachoenjoy naona Beka Flavour anafanya vizuri pia. Tayari tuna wasanii wawili kutoka ya Moto Band wanafanya vizuri, Beka na Aslay.
Still wanaonekana ndio nguzo za walikuwa ni nguzo kwenye ya Moto Band. Bado kuna wengine labda tutasikia, tutaona uwezo wao. Siwezi nikamwaminisha mtu hivyo. Unajua wanasema unapoamua kujenga nyumba lazima uwe na nguzo. Kuna nguzo ambayo ni main, kuna nguzo zingine ambazo zitaendelea kusaidia nyumba isimame, ambapo pia ukiitoa hata moja utaona udhaifu wa nyumba.
Mpangilio wa utoaji wa nyimbo zake ni unahisi ile utoaji wake wa mfululizo baada ya wiki baada ya wiki baada ya wiki anatoa nyimbo, unahisi kwamba yuko kwenye treni nzuri?
Ni mfumo mzuri. Mimi napenda kwa sababu nimetoa mfano kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hivyo na ninafanya hivyo. Nadhani before hatukuzoea kwenye game yetu hiki kitu. Lakini wenzetu Nigeria, kuna mwanamuziki ambaye mimi huwa natamani labda hata wanamuziki wetu wa kike wangekuwa kama yeye, msanii kama Yemi Alade. Anatoa, yani mpaka sasa hizi nyimbo zake ambazo nazifahamu ni zaidi ya 30. Ambazo ni single tu anatoa tap tap tap, zingine zinatoka kwenye album kwenye nini, lakini unapata picha kwamba ni msanii ambaye ameamua kwamba mziki ni kazi yangu. Anatumia muda mwingi studio, anatumia muda mwingi kwenye show, anatumia muda mwingi kushoot. Hiki ndio ambacho tunakipata kwa Aslay. Hiki ndio ambacho mimi niliamuaga tangu nilivyoamua kwamba mziki ni kazi yangu, ni biashara yangu, niliamua kudedicate maisha yangu studio. Mimi hata ukisema tuanze sasa hizi, mimi nitoe nyimbo kila baada ya siku 5 nitatoa, na sitotoa nyimbo mbaya. Bahati nzuri sijawahi kutoa nyimbo mbaya.
Wimbo gani ambao unaujua na unaokuvutia Aslay?
Kuna wimbo alikuwa anamwimbia mama. Angekuona mama. Ni moja kati ya nyimbo ambazo nazipenda sana sana. Nafikiri zilivyotoka tu mwanzoni, huu wimbo mzuri.
Ushawahi kukaa peke yako sehemu yote hata siku moja ukakujia kichwani ukajikuta una wimbo
Naimba, huwa naimba hiyo, naimba wimbo mwingine, kuna wimbo unaitwa Pusha. Naupenda. Yeah. Naweza kusema ni sehemu ya sanaa.
Roma?
Roma kuongea hicho ambacho amekiongea kwa nyimbo ni sehemu ya sanaa. Mbona mimi naimba? Mbona mimi nawazungumzia watu kila siku? Ni sehemu ambayo ameona ni punchline nzuri, ameweka, it's okay, lakini kuna baadhi ya media kwa ubishani huu wa nani rais wa Manzese zilienda mtaani kwetu, zimeenda Manzese, zimewahoji watu na zimeannounce kwamba mimi ndio nimekuwa rais wa Manzese. So kwa mtu ambaye anaendelea kubisha, kwa media yote ambayo inaendelea kubisha, nzuri zaidi, nendeni mkafanye research, wahojini watu, wekeni kwenye online TV kama hivi, watu waseme kwa uwezo na nguvu tulizonazo, mnahisi nani anastahili kuwa rais wa Manzese? Utapata jawabu zuri. Mabishano yakaendelea, yakafika mwisho, umeelewa? Ijapokuwa mimi nadhani sio kitu ambacho nakipa kipaumbele kwa sasa. Kwa saizi labda naangalia kuisaidia jamii yangu ya Manzese na mtaa wowote ambao una support muziki wetu. Hiki ndio ambacho nakiangalia zaidi. Hicho niliachana nacho. Kuna kipindi ilifika tulikuwa tunashikilia bango sana hilo swala, lakini kuna wakati unajikuta kwamba tulianza mimi na fulani tukiwa kwenye kinyang'anyiro kimoja, nikajikuta kwamba mimi naenda kucheza Real Madrid, we bado unachezea mchangani, kwa nini niendelee kubishana na wewe? Haina haja.
Kuwa ukiendelea kuinadi Manzese na kujinadi wewe Manzese, wakati tunajua Nay huyu unayemzungumzia, Madi unayemzungumzia, wote mnakaa Kimara. Kwa nini Manzese?
Ndiko nilikozaliwa. Manzese ndio sehemu ambayo nimezaliwa. Manzese nimekulia Manzese mimi, mkubwa wangu, yani nimesoma Manzese. Mpaka leo hii haiwezi kuisha wiki nisiende Manzese. Bado mamangu anaishi Manzese. Ndio maana siwezi kusema leo nikaanza kupiga kelele na Kimara au Tabata au sehemu yoyote ambayo nimetengeneza makazi yangu, no. Yani haiwezi kuwa. Mimi ni wa Manzese na nitaendelea kuwa wa Manzese always, kwa sababu ndio mtaa unaonijua vizuri. Mimi nikienda Tip Top, nikienda Manzese, mimi sio star. Mimi naenda na chill na washikaji zangu kama kawaida. Yani hakuna mtu ambaye anaweka kipaumbele ustar. Hakuna mtu ambaye ataogopa kunipigisha story fulani kwa sababu mimi ni Nay wa Mitego. Na nikifika Manzese mimi ni Emmanuel. Unajua kuna kitu unaweza kuwa unakiona hivi tap kinaenda kwa akili yako tu ya haraka haraka, Ukajua huyu ana matatizo ya akili, huyu hajielewi, huyu anajitahidi kufanya kitu kiende hivi. Kwa mwanamke mwenye akili timamu anayetaka vitu vyake viende sawa, sidhani kama mtu unaweza katia neno kwenye swala hili la Hamisa na Diamond. Kuna wakati unaona kabisa hii mbona hii drama, watu wanatengeneza drama au hii wanalazimisha watu wawe midomoni mwa watu. That's a bullshit, unaacha. Ndio maana nikasema siwezi kuongelea kitu chochote. Umeelewa? Vitu vya kifamilia kwa mwanamke mwenye akili timamu na anajua anahitaji nini, anahitaji familia yake au watoto wake waishi salama, au mwanaume mwenye akili timamu ambaye anajua hii ni familia yangu, sasa nataka iende kwenye mstari huu. Sidhani kama ni vitu vya kupublish sana kwenye social media. Maybe unaweza kaongea ukatia neno ukakuta watu wanaamua kufanya biashara, au watu mtu anataka anatafuta tension, au kuna mtu kalikwenda kairudi. Nadhani ni vitu ambavyo vitu vya mahakamani sio vya kuweka kwenye mitandao. Unajua eh? Nani amepeleka kwenye mitandao? I make sense kwa mtu mwenye akili yake timamu. Unapambania haki yako, pita huko kwenye haki, vitu vya vyombo vya sheria ili wajue sasa okay, tunataka tupambane hapa, tuanzie hapa, tuanzie hapa. Sitaki kuwa upande wowote, lakini nadhani wao wenyewe kuna kitu labda watakuwa wanakihitaji kwa haraka haraka. Kwa mimi ambacho nakiona, sidhani kama ni vitu ambavyo naona kwenye mitandao. Sometimes unajiuliza mara mbili, unaona ikitokea nikaambiwa sio mtoto wangu, ishanitokea, umenielewa? Mama yake na Kati isha kusema Kati sio mtoto wangu, lakini nilienda kupima naye DNA straight, nitafuta mkemia mkuu yuko wapi, wapi wanapima DNA. Nilienda na mwanasheria wangu kapima DNA, kapata vipimo vya mtoto wangu. Kwanza naamini, unajua niliamua kwenda kupima DNA kwa sababu ya stories zilizokuwa kwenye mitandao na kitu ambacho aliongea mama. Na yote ni kwa ajili ya kumsaidia mtoto wangu baadaye. Anaweza akakua akavikuta kwenye mitandao akaanza maybe akaanza kudoubt, ukweli sio babangu. Lakini kila kitu kikiwa wazi
Anyway, ni hivi kweli bwana, turudi hapo hapo. Ingetokea siku ile umeenda kupima, alafu ndo unafika, yani unakuta mara pa sio ya kwako.
sio wa kwangu. Ningeumia sana, ningeumia sana endapo ningekuta mtoto sio wangu, lakini ningekuwa sina budi kumrudisha, kwa sababu ningekuwa nakaa naye, lakini tayari mwenyewe rohoni najua kabisa huyu sio mtoto wangu. Isingekuwa nzuri. Nadhani ningemrudisha kwa staili yoyote ile, ningemrudisha.
Una takriban sasa hivi mwezi mzima mtandaoni, kila posti ya mtu wako wa karibu, msanii wako wa karibu, tunaambiwa ni Desemba, Oktoba 14.
14.
Oktoba 14. Why Oktoba 14?
Oktoba 14, tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa nini imekuwa tarehe 14? Mimi ni moja kati ya watu ambao au wasanii kati ya asilimia kubwa ya wasanii wengi ambao wametokea kwenye familia duni sana. Maisha yale ya kuungaunga, kuhaso mtaani, kukutana na changamoto nyingi, mpaka siku ambayo mtaa ukanipa jeuri, wala lahoi wenzangu wakanipa jeuri ya mimi kuwa Nay wa Mitego, na kuwa na nguvu ya kusimama sehemu na kuongea kitu na wakanisikiliza. Mtaa ukaamua kunizawadia mimi kuweza kutembelea gari, kuweza kumiliki angalau vichache ninavyovimiliki. Mtaa ndio uliamua kunipa nguvu ya mimi kufanya ambacho nakifanya mpaka leo. Mtaa ndio umenifanya mimi leo naweza kukaa kwenye kamera kama hivi na watu wakakiona hiki ambacho, wakaona tu picha yangu na wakafungua kutaka kujua Nay anazungumza nini. Yote hii ni kwa sababu ya mtaa. Wanaosapoti mziki wetu wengi ni wararahoi na wana kipato cha chini sana. Mwingine anaweza kalala kwa siku akaingiza 1000, 2000, 3000.
Mwenye kipato sana sana sana, angalau anajiweza kati ya wale ambao wanasupport muziki wetu, basi anaingiza shilingi 5,000 kama sikosei kwa siku. Hiki ndicho ambacho naamini. Kuna wakati pia mashabiki wetu wanakuwa na matatizo, magonjwa, maradhi hapa na pale. Nimeichagua tarehe 14 kwa ajili ya kuonyesha mtaa ulionisupport, kwa ajili ya kurudi kwa walalahoi ambao wamenisupport kwa nguvu sana zaidi ya miaka 10 kwenye game. Wao ndio walikuwa wananisupport kwa nguvu sana mpaka nazungumza ambao nimezungumza, naendelea kufanya vizuri kila siku. Mimi ukinipeleka Masaki kwenye show yangu, ukinipeleka Masaki, sidhani kama kuna watu watakuja. Mimi ni wa mtaani. Tarehe 14 itakuwa ni siku ya kipekee kwenye gemu yangu na baadhi ya wasanii wenzangu kwa ajili ya kujitolea kidogo tulicho nacho, kuwachangia wagonjwa, kuwachangia watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na mengine mengi ambayo tutakuwa tunayazungumza tarehe 14. Nadhani hii ni exclusive kabisa kwa mara ya kwanza kwa wale ambao walikuwa na hamu ya kutaka kujua tarehe 14 kuna nini. Nchi nzima imefika time nimepigiwa mpaka na viongozi wakubwa tu kwa bwana, tunaona tarehe 14 imekuwa hivi hivi hivi. Tuko na shughuli hii na hii, please kama kuna hiki tunaomba kiwe hivi, kwa ajili ya kutupa nafasi na sisi tukafanya mengine. Pia viongozi wengine wametaka kujua kuna nini. Imekuwa tension kubwa sana kwa nchi nzima, lakini ninachosema narudi mtaani. Tunarudi kwenye mtaa ambao umetusupport kwa nguvu sana. Mimi na baadhi ya wasanii ambao wamekubali kunisupport, kurudisha respect na kutambua mchango mkubwa sana ambao wanaupa mziki wetu. Lakini pia sometimes hawa ambao wanasupport sana mziki wetu wanashindwa kuja kwenye show zetu kwa sababu ya kiingilio, pia sababu labda ya muda na umbali labda wa sehemu ambazo huwa tunafanya matamasha yetu. But this time tunarudi kuonyesha nguvu ya mtaa ina tupa jeuri wasanii kiasi gani na kuwafanya wao wanatusupport waendelee kutusupport kwa 100%. So tarehe 14 ni ya kila Mtanzania, ni ya kila atakayekuwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tutakuwa tuna ratiba nyingi, tutatoa ratiba ya kusema tutakuwa tunafanya nini, nini kitakuwa kinajiri baada ya kufanya hiki. So niseme tu kila mtu atakuwa anakaribishwa kwa chochote alichonacho. Tutaanza mahospitalini, tutaenda kwenye nyumba ambazo wanaoishi kwenye mazingira magumu. Baada ya hapo tutazungumza kingine nini tunataka kukifanya kingine kwa ajili ya mashabiki wetu, kwa ajili ya mashabiki wangu ambao wamesupport muziki wangu kwa muda mrefu, kwa ajili ya wadau, na nategemea zaidi support ya media. Cause ni mimi nimejaribu kuzungumza na baadhi ya wasanii wenzangu, amea support ya mashabiki wote Tanzania.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.